Iliyoko madarakani inavyotekelezwa. Kwa hivyo tunapokuwa na kiongozi wetu kama huyu, tunapopewa fursa ulete kero, basi itapendeza na itatusaidia. Na mara nyingi nawafahamu vizuri wananchi wa Wasso, huwa mna mambo ya msingi ambayo mnaeleza kama ambavyo mwenyekiti ameeleza. Kwa hiyo uje hapa utumie muda mfupi, kama una swali utauliza, kama kuna ombi, kama kuna maoni utatoa. Kubwa na itapendeza zaidi ukianza na yale ambayo Mheshimiwa Waziri anayashughulikia chini ya wizara yake, kwa maana shughuli nzima za usalama wa raia, shughuli za mnafahamu majeshi ya magereza, uhamiaji viko kwake, vitambulisho vya taifa viko kwake. Sasa tukimaliza hayo tunaweza kwenda na mambo mengine ya ilani, kwa sababu anapokuja Mheshimiwa Waziri ambaye ni mbunge pia anakuja kumwakilisha mbunge wa jimbo letu Mheshimiwa Ole Nasha.
Mheshimiwa Waziri, kwa muda mrefu wilaya hii imepata shida kuhusu kampuni ya OBC, kampuni ya Mwarabu ya uwindaji. Kampuni hiyo ilianza kazi mwaka wa 1999. Tuliipokea hapa Wasso, ikapiga kambi ya kwanza kabisa kule juu karibu na halmashauri kwa chini. Lakini wakati ule kuna mambo kadhaa tulikubaliana kwamba vijana wetu watapata ajira kupitia kampuni hiyo. Lakini baada ya kampuni kuanza kazi, leo ina robo karne, ina miaka 28 toka 91. Matarajio yale yote hayakuwepo. Waliletwa Wahindi, wa Indonesia, wa Pakistan, kutoka nchi mbalimbali, watu ndio vibarua kule, ndio waajiriwa kule. Vijana wetu walioajiriwa hawafiki 5 kama makubaliano ya awali ilivyo. Kwa hiyo tumenyanyasika kwa kiwango kikubwa.
Vizuri mzee.
Namsubiri, namsubiri.
Ongea tu.
Ongea.
Niendelee.
Ongea eh. Ah, endelee mheshimiwa nasikia.
Jina. Sio hiyo.
Sio ila kwa endelea. Endelea bwana.
Taja jina.
Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Michael Surumbu, mwenyeji wa hapa Wasso mjini. Kero yangu mimi ni kuhusu kesi ya jinai namba 201 ya mwaka 2004 niliyoifungua kituo cha polisi Loliondo. Kesi hiyo inahusu kugushi. Mtendaji wa kata ya Olorien alifanya uhuni wa kutaka kudhulumu shamba langu, akatengeneza summons, akasaini kwa niaba yangu, alafu akaipeleka kwenye baraza na kusema huyu amekataa, tutoe uamuzi. Wakatoa uamuzi wa upande mmoja ulionitesa sana, ulioleta vurugu na karibu tupigane, yani karibu angetuingiza kwenye mgogoro. Kesi hiyo nilipofungua polisi, taratibu zilifuata, alikamatwa, akadhaminiwa, nikaambiwa sign sahihi 46 tunatuma mkoani. Yote nimetekeleza. Sasa tangia wakati huo nimekuwa nikifuatilia polisi Loliondo kama nachumbia, Mheshimiwa Waziri. Kila mwaka wananiambia jalada liko kwa RCO, jalada liko makao makuu kwa wachunguzi wa hati. Yaani sijui wanataka nisubiri mpaka nife, Mheshimiwa Waziri. Kilio hiki ni kile ambacho Mheshimiwa Rais anakataa, kwamba kwa nini neno upelelezi imekuwa kilio katika nchi hii.
Emmanuel Dea, na kitu nayetaka kuulizia, mimi niko kwenye vitambulisho. Mimi niko kwenye vitambulisho. Katika hizi vitambulisho ya NIDA tunaona kila wakati inarudishwa rudishwa. Kwa nini hizo vitambulisho isishughulikiwe mara moja alafu watu basi wapate vitambulisho? Kwa sababu sasa hivi imeletwa kama mara mbili hivi kuletwa huku, wanasema hakikini hakikini hakikini, lakini wakati unapohakiki hakiki tunaona ikirudi tena inarudi. Kwa hiyo mimi niko kwenye vitambulisho tu, kwa nini inakuwa hivyo?
Kubwa wanayofanya, na mmeshuhudia hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hapa majambazi walikuwa wachagui muda, kati wowote jambazi anakuja hapa anatoa watu roho, anachukua mali, lakini wamedhibitiwa. Kwenye ilani humu CCM imetutaka serikali tudhibiti huu jambazi. Kwa hiyo majambazi wamedhibitiwa.
Mwenyekiti wenu ameongelea changamoto ya mpaka. Kuna maingiliano ya mpaka, wengine wanakuja na hizi silaha bunduki za moto, wanakuja wahamiaji haramu. Nataka niwathibitishie wananchi wa Wasso, endeleeni kutoa ushirikiano na wale ambao bado mna bunduki mnazozimiliki kule nyumbani kinyume cha sheria. Mimi waziri wenu wa mambo ya ndani ya nchi, we tuletee tu, wala sitakufanya chochote. Niletee tu bunduki yangu pale ofisini, halafu unaenda zako. OBC, mimi nataka niwaambie wananchi wa Wasso, OBC hii walivyokuja, walikuja kisheria na wakaingia mkataba na serikali, na bado vijiji vya Loliondo wanamjua vizuri Wasso, wanamjua wanavyonufaika na Wasso. Sisi pia kama serikali tunawataka wanaokuja kuwekeza ajira ambazo zinatakiwa zifanywe na Watanzania zifanywe na Watanzania, na ajira ambazo sisi hatuna utaalamu nazo, hatuna uwezo nazo, watafanya Watanzania. Nataka niwaambie, juzi juzi hapa kumekuwa na mashaka juu ya ajira mnazosema, na iko kesi inaendelea mahakamani juu ya OBC kuhusiana na mambo haya ya ajira. Ndio maana nisingependa sasa kuzungumzia sana mambo hayo ya ajira nini, wana kesi mahakamani. Lakini nataka niwaambie, mkurugenzi uko wapi? Hebu njoo hapa mkurugenzi. Wako watu hapa pengine wanadhani OBC imekuja kuwanyonya Watanzania, lakini wako wengine hapa wamezungumzia uzuri wa OBC. Wewe ndiye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Loliondo ya Ngorongoro. Sasa haya yanayosemwa hapa ni kwamba OBC si chochote, bure, mnyonyaji, na ikibidi tumfukuze kesho. Hebu sema kidogo.
Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana. Kuhusiana na OBC, OBC kwetu sisi kama wananchi wa wilaya Ngorongoro ni sehemu ya msaada. Nianze na kwa maana ya mapato yao wanayoyapata, sehemu kubwa inarudi kwa jamii na hasa kwenye vijiji ambavyo vinazunguka eneo la kampuni, vijiji vya Ololosokwan na vijiji vingine vyote na baadhi ya vijiji ambavyo viko mbali, inarudisha kama sehemu ya shukrani kwa jamii ambayo inazunguka OBC. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kwa sehemu ya mapato ya halmashauri OBC inachangia kila mwaka milioni 250 ambayo inasaidia pia kurudi kwa jamii. Lakini pia OBC hii ambayo watu wanaisema wanaibeza, OBC imesaidia kujenga shule mbalimbali za msingi na sekondari. Kwa mfano shule yetu ya Loliondo sekondari ilikuwa hapo, ndio iliyojenga OBC, na kuna shule zingine ambazo zinazunguka maeneo ya kule vijiji vya Ololosokwan na vijiji ambavyo vinazunguka eneo lile lote. Na hospitali yetu ya Wasso hapa pia imejengwa na OBC. Na miradi ya maji mingi, miradi mingi ya maji, visima vya maji imechimbwa na OBC. Watu wa Wasso hapa ni mashahidi, watu wa Loliondo kule ni mashahidi, watu wa eneo la Ololosokwan, maeneo ya Oloipiri huku ni mashahidi. Kwa hiyo sisi tunaona OBC ni msaada mkubwa sana kwenye huduma nyingi za kijamii.
Wasaidieni sana wananchi kulinda mali zao. Umiliki ukishajulikana, lazima mtetee ambaye ni mmiliki halali wa ardhi. Hilo la kwanza. La pili, ardhi ambayo toka mwanzo ushahidi wake anakuja kituoni, mimi uthibitisho wangu ni huu juu ya ardhi. Tayari mmiliki wa ardhi kama mali anajulikana.
Kamateni huyo kwa sababu ameingia kwa jinai, alafu mshughulikie. Teteeni, lindeni mali za wanyonge. Waso oye! Kuna mtu mmoja hapa amezungumzia kuwepo kwa mtendaji wa kata kwamba amegushi nyaraka tangu 2004, kesi inasuasua. RPC njoo hapa. Tangu 2004 tunachunguza tu 2004. Mwananchi analalamika, anasema jarada likaletwa huko, akaambiwa aweke saini zaidi ya 46. Huu uchunguzi huu, na Mheshimiwa Rais mnamsikia kila siku anakerwa na upelelezi wa kesi, upelelezi usioisha. 2004 kuna shida gani? Kesho nitakuwa Arusha, wewe na hilo jarada na huyo anayepeleleza kesi isiyoisha huyo, mfike mbele yangu mimi. Na wakati huo huo huyo mtendaji wa kata pia, kabla sijatoka hapa leo Loliondo, OCD, huyo mtendaji wa kata uende umkamate huyo, umkamate na mweskoti kumleta kwangu kwenye kesi yake kule Arusha kesho. Umenisikia? Waso oye! RPC umenisikia? Waso oye! Lazima tuwasaidie wananchi. Kuna wahamiaji haramu humu, wengine wanakuja hao hao wahamiaji haramu wanakuja ndio hao hao wanafukuza wananchi, wanachukua ardhi zao. Uongo kweli? Na wanakuwa na hela kweli kweli. Afisa uhamiaji wa wilaya hii uko wapi? Wahamiaji haramu wanachukua ardhi za watu. Ni wahamiaji haramu wanachukua ardhi za watu. Niliwahi kusikia matatizo ya Kisangiro kule. Unakujua? Unakujua Kisangiro?
Nakujua katika ramani na katika maandishi.
Watu wahamiaji wanaenda wanapora kule, wahamiaji haramu.
Nafahamu afande.
Uende kule ufanye uchunguzi, ufanye doria kuwabaini hao wahamiaji wanaopora ardhi za wananchi.
Tafanya afande.
Na hiyo taarifa niipate ndani ya wiki moja.
Tafanya afande.
Katibu wa waziri, andika hiyo tarehe kuanzia leo, ndani ya wiki moja.
Sawa.
Lazima tulinde wananchi.
Sawa.
Na kwenye uhamiaji haramu maeneo ya mipakani, lazima mtumie weledi kubaini mhamiaji haramu. Nilipokuwa Kagera kule na Kigoma, na nilipiga marufuku, nyinyi maofisa wetu mlikuwa mnatambua watu kwamba huyu ni mhamiaji kwa kuangalia pua. Ukiona pua unasema huyu Mrundi, Mnyarwanda huyu. Ikitokea Mtanzania naye kajaliwa kuwa na pua yake imeenda mbele, mnasema huyu Mnyarwanda, huyu Mrundi. Wakanatumia urefu, huyu mrefu, huyu Mrundi, Mnyarwanda huyu. Wakawa wengine wanaimbishwa wimbo wa taifa, Mungu ibariki. Akishindwa anasema huyu Mrundi, huyu Mnyarwanda huyu.
Angalia ndui pia.
Na ndui ndui zile. Sasa huku nako ni mipakani, lazima muwe makini. Sio kila unayemwona huyu Mkenya huyu, ukimwona huyu, huyu Mnaroki huyu, huyu Mkajiado huyu, sio kila unayemwona. Tumieni weledi. Pandeni hapo. Mmesikia wananchi wanazungumzia vitambulisho. Nataka niwahakikishie wananchi, hawa ndio maofisa wetu wa NIDA. Lakini mzee nilivyomsikia kwamba vinakuja mara si kurekebisha nini, na niwaombe wananchi, lazima kumbukumbu zenu ziwe sahihi, jina lako liwe sahihi. Ukikosea hata herufi moja tu itarudi, utaambiwa urekebishe. Kwa hiyo kuweni makini, na niwatoe hofu wote ambao mna sifa kuanzia miaka 18 mtapata vitambulisho.
Mtapata vitambulisho, wala havina ukomo wa kuwa na ofisi, kuleta gari. Lakini kuanzia kesho hakikisha umempata afisa wa zimamoto atakayekuwa analea wilaya hii ya Ngorongoro kwa wiki, apange kuja Ngorongoro, awe anatoa elimu ya kinga ya majanga ya moto, afanye kaguzi kwenye taasisi mbalimbali juu ya mambo haya ya kinga ya moto, ili pale tutakapojenga uwezo tuweze kuwa na ofisi. Na pia ukutane na mkurugenzi, kiwanja tumeshapata hapa, tumeshapata ili tuanze ujenzi tuweze kutoa huduma. Boda boda mpo? Kuna watu wenye magari hapa? Mikono juu wenye magari. Wenye magari oye! Nataka niwaambie wananchi wa bodaboda, niwaambie wananchi wa bodaboda, na askari wangu wananisikia na huwa nasema nao. Kuna vituo vya polisi vimefanywa kupambwa na bodaboda. Bodaboda zinakuwa maua. Kila bodaboda ikikamatwa, una helmeti kituoni. Wewe huna hata side mirror kituoni. Wewe sijui ume overspeed, peleka kituoni pale. Nimetoa maelekezo kwenye ilani humu, tumesema tunatatua tatizo la ajira hasa kwa vijana, na bodaboda wamejiajiri. Nimesema mimi waziri wenu wa mambo ya ndani ya nchi kwamba bodaboda zitakazokamatwa na kupelekwa kituoni ni bodaboda za aina tatu tu. Ya kwanza, bodaboda iliyotumika kwenye uhalifu. Ya pili, bodaboda iliyotumika kwenye ajali. Ya tatu, bodaboda ambayo haina mwenyewe, imeokotwa, mwenyewe hajulikani, mwenyewe hajulikani, na ni kazi ya polisi kulinda mali ya raia. Wataichukua kwenda kuilinda kituoni ili mwenyewe apatikane. Bodaboda ambazo haziko kwenye makundi hayo hakuna kuikamata kuipeleka kituoni. Bodaboda oye!